Thank you very much, Mr. Speaker. Kwa majina ni Victor Solomon. Mr. Speaker, before I dispense wisdom, allow me say something. Mr. Speaker, we can't be restricted to some point that we must not speak against any evil doing, whether you like or not that politician. You are his fan or you are his follower. Mr. Speaker,
Ndugu, tulia. Tulia. Hata wewe sasa unaanza kutumia lugha mbaya.
No.
Hakuna vile unaweza eti evil.
No, I've not called anything evil, not unless you've not heard me.
Umesema nini?
Evil doing.
Evil doing.
No. I've said even if.
Huyu jamaa ni mjanja.
Mr. Speaker, the main thing as I want to talk about as at now is the issue of Ruto making Kenya a recycle bin. Recycling old confused leaders. Mr. Speaker, we are in a nation where everybody is educated, everybody is learned, and we have even more overqualified people. You know, somebody like Kithure Kindiki is a cannibal.
Huh?
Kithure Kindiki is a person who feeds on human flesh. He has eaten many people. Still, you tell us that he's more worthy, more qualified to remain in his position as the Cabinet Secretary of Interior and Coordination. Mr. Speaker, I'm giving this direction and it's an order to William Ruto. We gave you some time to rest, and as Kenyans, there are many people. You can't recycle somebody who is only mouthy like Aden Duale. There is nothing good he can do to this nation. You can't recycle somebody who has eaten lives of innocent Kenyans, innocent youths. Even if it were a political reward, don't you have other people who you could have rewarded? Is it just Kindiki? Or are you happy when the bloods of innocent Kenyans flow in the streets? Mr. Ruto, it's high time that you know what the youth of this nation went to the streets to do. We wanted a corruption-free country. We wanted a country where leaders are not to be recycled. And that's the very thing you have done. So you undid this and now you've redone it. Mr. Ruto, as at now, I will use the word kindly for the sake of communication. And if it were possible, the name Kindiki should have been used interchangeably with the word murderer in our Oxford Dictionary. Because that's the very thing Kindiki is doing. Because this, just like you are telling us, you'll reinstate IG Koome by reappointing Duale. There are many people who are overqualified. But why just these confused elements? Another thing just to add on, the youths of this nation who branded themselves Gen Z, I want to inform you now, the battle which you started is not yet over. The fact is that some few individuals have brought their interest. So allow me inform you, fellow youths, that you should run as fast as your thin or big legs can carry you from these confused politicians. Because we were leaderless, we were partyless, and some few individuals have come only for their own interests. If somebody wants to succeed in politics, let these very people use their own means, not leaning on the shoulders of these youths of this great nation. And Mr. Speaker, as I conclude, I want to urge the fellow youths of this nation, be it the Gen Zs, be the millennials, aluta continua. Let's not rest, because we must not have a country being led along the tribal lines, a country being led along the political divides. We must not be having leaders who are being rewarded for the campaigns they did to the president. Thank you very much.
Okay, kwa majina wananijua kama Heart of the Lion. Chenye nataka kusema, siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Na sasa tunaona sasa imefika mahali sasa Ruto ni kuteleza wanateleza. Mimi nashangaa ukiangalia ma old face ndo zimerudishwa. Ukiangalia Duale ni old face. Ukiangalia Kindiki ni old face. Ukiangalia Wahome ni old face. Na hao wengine mpaka na Ruto na Gachagua ni old face. Na ile kitu sisi tunasema hivi, Wakenya tumechoka.
Na sisi tulikuwa tunafikiri Ruto ni kama utakaa chini ufikirie uone kweli ni nini inatendeka. Kumbe nimeshakumbuka kitu yenye ulisema wewe mwenyewe uta make decision. Ume make decision. Ukiangalia Kindiki, ukiangalia vile Wakenya wamekufa hapa. Wakenya mpaka wanabebwa na magunia. Wenye wamekufa bado unarudisha Kindiki. Kumaanisha unaenda kurudisha hata mkubwa wa polisi. Huko unachezea Wakenya. Hata hii financial bill unatudanganya ili withdraw, huko unaipangia kuirudisha. Ruto, don't play with our mind bwana. Tumeshachoka sasa. Maana kama unakuja unafanya vitu kwa darkness, ni nini hii? Unatufanyia nini hii? Unapeleka Wakenya wapi bwana? Unapeleka wapi Wakenya? Tunakuuliza, hii ni swali tunauliza. Mbona Wakenya sisi tumeng'ang'ana? Gen Z wameng'ang'ana kwa street wanapigana, eh? Ili Kenya iweze kuwa na sura mpya, lakini unaturudisha zile sura mzee. Ukiangalia huyu Duale, sitasahau kukuambia Duale. Wakati mlikuwa mnakosana na Isaac Ruto, mlitukanana, ukaambia Isaac Ruto hii pesa si ya nyanyako. Wacha nikuambie Duale bwana, hata mimi nakuambia bwana, hii serikali umerudi si ya nyanyako bwana. Ya? Tumechoka bwana. Tumechoka, hii serikali si ya nyanyako. Haitabaki tunarudishwa hapa, unarudishwa kama nani? Sisi tunakuambia Ruto, hawa wenye umerudisha sisi hatutambui na hatuwajui. Kenya tunajua sisi kwa akili zetu kama Wakenya, sisi tunajua tuliweka kila mtu chini, na saa hii tunataka kwenda kuanzisha kujua tunataka vijana.
Angalia media.
Ukiangalia mama mboga ako wapi hapo? Wahome ni mama mboga. Wahome ni mama mboga, wewe Wahome, wewe ni mama mboga. Rebecca Miano, wewe ni mama mboga. Tunakuuliza bana Ruto bana, ni nini unajaribu kucheza na akili ya Wakenya? Unarudi hata wewe Gachagua nilikuwa na kampeni, toka uende. Nimeshakosana na wewe Gachagua. Juzi nilikuona unatembea na Ruto umembebea briefcase. Kutembea karibu na Ruto ni kumaanisha wewe unaenda kumbebea briefcase. Gachagua must go. Tumesema muende, hatuwataki. Hatuwataki sasa.
Ruto aende wapi?
Kama Ruto unaweza baki ati unarudisha ma old face.
Angalia media zote bwana.
Tunasema hivi na haturudi nyuma.
Bwana huyu
Gen Z wajitokeze na tutaingia kwa street na lazima tupiganie taifa letu.
leo ni kubaya.
Na lazima, na mimi nikimaliza, wewe Kimani Ichung'wah, wewe ndo unatuma magoons wakuja wanyang'anye Jay-Z. Kwanza hii vile mlienda kuingia kwa nini kwenye babu kwa nini inaitwa kwa ODM mliingia huko hivyo. Hao walikuwa magoons wa Kimani Ichung'wah, na tutakukuta, utasalimiwa.
Eh bwana, wacha kuita Raila kwa mwenyewe. Tutakupiga. Magunza Raila wanasaidia ya matako.
Wewe ndio namba 5.
Kwani Kalonzo anakuja kwa nyumba ya mwenyewe kupiga nini?
Wewe Ken.
Si unaona leo ametoa press 2 minutes akakimbia.
Ken. Ken, usikurudi kunisumbua hapo, wewe nilikuwa namba 5.
Leo ametoa press sijui minutes ngapi akakimbia. Kalonzo.
Songa hapa bwana, sasa unakimbia nani?
Eh?
Hapo uko sawa.
Asante bwana Spika na kwa media wote wanaita 7 hour.
Bwana ametoa press
Mimi naingia komanda direct injinia kimataifa.
live.
Tunataka kuambia Ruto hao masiasa umewarudisha bure kabisa.
Acha huyu jamaa mali.
Hawezi kuwa natoa masiasa wala masiasa labda narudi nawarudisha. Unarudisha kwa nini? Ruto jibu sasa, unarudisha kwa nini? Wewe Ruto alikuwa amechanganyikiwa, hajielewi. Hajui kazi nafanya. Hajui nini nafanya. Unataka kama kweli kweli kwa siasa. Unganike nikuje nikuonyeshe masiasa kazi nafaa kuweka kwenye kazi. Hao ndio wamecheza kazi kufanya Kindiki. Ama mama wa Kenya. Ama mama makada wa Kenya. Nachukaje Kindiki labda namweka pale.
Sasa anataka kuinform nini hapa?
Leo ni Ruto.
Eh, najua kikati hiyo nini?
Ruto wewe uko na sema, wewe uko na kazi yako. Wana Gen Z. Nataka mwana Gen Z. Nataka mwana Samuel Ruto. Na Gen Z bado. Tuesday. Tuesday. Wana Gen Z mko tayari? Wana Gen Z mko tayari? Wana Gen Z.
Bwana, tutapigana.
Wana Gen Z.